Bwana asifiwe, ndugu yangu unayenisikiliza, siku njema nyingine ambayo Bwana ametupa na ametupatia na tafakari ya kuitafakari katika siku ya leo. Tafakari yetu ya siku ya leo inatoka katika kitabu kile cha Luka sura ya 6 mstari wa 43. Biblia inasema, kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri, kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Tafakari yetu ya leo inatutaka kutafakari nini basi? Inataka tutafakari chanzo chetu, chanzo chako, chanzo chako cha kuwepo na chanzo chako cha kuwa wewe, yani cha kuwepo wewe na cha kuwa wewe, kwamba ulitokana na nini na kwa nini upo. Sasa katika kuishi, kila kitu kina chanzo chake. Tunakalia viti nyumbani, lakini kiti hicho tunachokalia kina chanzo chake. Kiti hicho kimetokana na nini? Kiti kimetokana na mti. Tunatumia vitu mbalimbali, lakini vina vyanzo vyao. Kitu hakiwi kitu mpaka kiwe kimetokana na chanzo. Na sisi hatui na hatuwezi kuwa wale tuliokusudiwa unless otherwise tumetokana na chanzo. Sasa mimi nilivyo leo, mimi niliye huyu Helena, ni na tafsiri chanzo kwamba nilitokana na hiki, nimetokana na hiki. Sasa anaposema hapa katika mstari wa 43 ya kwamba 43 na 44 ya kwamba kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake, maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Tunda linatambulisha mti, kiti kinatambulisha mti, tabia inatambulisha chanzo changu. Mimi ni nani? Ni nani anakaa ndani yangu? Nimetokana na nini? Sasa mimi maisha yangu ndiyo yanayotambulisha nani anayenitawala na kunimiliki katika sasa. Sisi tumetokana na chanzo ambacho ni Mungu, lakini kumbuka tumeibiwa. Adamu na Hawa waliibiwa, na ndio maana Kristo alikuja. Sasa kwa sababu hiyo, maisha yangu ya leo, ama leo huyu Helena wa leo anaishi kwa kutambulisha chanzo gani? Tafakari yetu ya leo inabeba chanzo. Tafakari ulivyo leo unawakilisha chanzo kipi? Cha uumbaji ama cha anguko? Kwa sababu hivyo ni vyanzo. Tunatokana, mwanadamu anatokana na Adamu alizaliwa katika mwili, na mtu wa rohoni anatokana na Mungu aliyezaliwa katika roho. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mtu wa rohoni huyatambua hayo ya rohoni, lakini mtu wa asili ya mwilini hayatambui mambo ya rohoni. Mimi nimeokoka lakini naishi mwilini, natambulisha chanzo kipi? Mimi nimeumbwa na Mungu lakini naishi na tabia fulani fulani mbaya, natambulisha chanzo kipi? Na mimi naishi na tabia njema, natambulisha chanzo kipi? Tafakari yetu ya leo ndiyo hiyo. Hebu kaa pause katika maisha yako ya siku ya leo, ukajitafute, ukajitafakari, ukajigundue na kujitambua, alafu ukakae katika nafasi ile ambayo unayojua unatakiwa kuwa. Mungu akubariki.